Yaani akipata dada mnyenyekevu, unaona hata kama dada afanyi vizuri sana, yaani hicho kitu huwa kinambariki kweli kweli. Na nafikiri hata Mungu mwenyewe ni Mungu wetu, ni Mungu wa sifa. Unajua anapenda yani kusifiwa. Mungu ndio hivyo, si ndio? Mungu si ni Mungu wa sifa, hataki umsifie mtu mwingine. Ndio maana anasema tumwabudu yeye tu. Kwa hiyo yani kuna karakta ambazo sisi binadamu tunafanana. Hata wewe kesho na kesho kutwa ukiwa bosi, yani kuna kitu tu automatic utakuwa unakitaka kwa wafanyakazi wako wakifanya, kwamba watambue wewe ni bosi wao, watambue nafasi zao wao kama ndio watumishi kwako, na wakuishi na wewe kwa utii na unyenyekevu. Sasa hichi kitu ni shida, watu wengi kinawashinda, wanaona, nafikiri mnaona kwenye, kwa mfano tukisema, tukiangalia kwenye nani, uwanja wa siasa, uwanja wa siasa, ile tabia ya watu kushindana, yani mtu anamtukana tu rais, yani si unaona yani kuna hiyo attitude ambayo imejengeka kwenye jamii. Kwa hiyo mtu yani kama anaweza kumtukana rais, hata bosi wake anamuona tu fala fulani, yani haoni chochote, yani haoni sababu ya kumheshimu, kumtii na kumnyenyekea. Yani hicho kitu kipo, si unaona? Lakini ni kwa sababu kuna mifumo ya dunia na kuna mifumo ya kimungu. Kama unaendeshwa na mifumo ya kidunia, ndio utakuwa mtu wa hivyo, wa kubishana na bosi wako na kutokuona thamani yoyote, na kujiona wewe ni bora zaidi au yani hivyo. Lakini kama unaishi kwenye mifumo ya kimungu, kanuni za kimungu zinatuelekeza lazima uwe chini, bosi wako yuko juu, huwezi kushindana naye, na lazima uonyeshe utii wa hali ya juu ili aweze kukuona kwanza ni mtu salama kwake, na asikie amani kwamba ana mtu ambaye anatambua nafasi yake na anafanya wajibu wake, na haikupunguzii chochote, si ndio? Haya, upendo na huruma. Lazima watu wanapenda wafanyakazi wenye upendo. Sasa kwenye neno la Mungu huku tunaambiwaje? Upendo ni msingi wa mafundisho yote ya neno la Mungu. Upendo unaweza kutumika kama msingi wa mahusiano yako na wanafamilia wa mwajiri wako, hasa watoto. Katika Wakolosai inasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo ambao ndio kifungo cha ukamilifu. Umeona, yani katika mafundisho yote ya kwenye Biblia kubwa kabisa ni upendo tulilofundishwa, si ndio? Eh? Hata Yesu kuhusu upendo ndio msingi wa kila kitu. Katika Mathayo inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, si ndio? Ehe, kwa hiyo tunavyoona mabosi wanatafuta sijui watu wenye upendo ni kwa sababu ni hitaji la mwanadamu. Yaani mwanadamu yeyote anataka upendo, eh. Yaani bosi ili akulipe anataka aone, je, unawapenda watoto wake, unawajali, unawatekea vizuri. Ye mwenyewe anakuangalia ni mdada wa aina gani, unamhudumia kwa upendo au ni yule mtu tu una shida, unachotafuta ni hela. Ah, ah. Mtu anataka aone pamoja na kutafuta kwako hela, lakini uwe na tabia fulani ambazo zinaendana na za kimungu. Utumishi kwa moyo. Yesu alifundisha umuhimu wa utumishi akisema, mwana wa Adamu naye hakuja kwa ajili ya kutumikiwa, bali kuhudumia. Yaani Yesu mwenyewe alitoa mfano wa kuhudumia, si ndio? Eh? Kanuni nyingine ambayo hapa tumeiainisha ni kanuni ile ya mwanzo mdogo na kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo hii tumeiangalia kama kuna Yesu alivyokuwa anafundisha alitoaga mfano wa mbegu ya haradali, sijui kama mnakumbuka. Anasema kuna mbegu ambayo ni ndogo sana, lakini hiyo mbegu waga inakuwa kwa haraka na ndege wanaweka nini? Nafikiri ni hii miti yetu hapa, hii miti inakuwaga haraka sana. Anasema ndio miti ya haradali. Kwa hiyo wewe leo unaweza ukawa umekuja kwenye kazi ya nyumbani, lakini ukiangalia kama ni mbegu hiyo ndogo ya haradali, ndani ya kipindi kifupi ukiifanya kwa ubora unaotakiwa, unashangaa ile kazi imekutoa. Na mimi ni mfano kabisa kwamba mimi nasema nisingekuwa nimekuja kwenye kazi za ndani, sijui ningekuwa wapi. Nafikiri ningekuwa kwetu huko nishajichokea, yani sijui. Lakini leo hii mimi ni mtu ambaye ukikaa katikati ya watu 10 ukitaja jina la Joyce Kiria hawezi yani wote 10 hawezi kuambia hawamjui, si ndio? Eh? Lakini mwanzo wangu ni kazi za ndani, ni kazi za ndani, na kupitia hizo kazi za ndani zilinipa hatua ya kuendelea kujenga brandi yangu na jina langu kwenye taifa langu. Kazi zangu zinajulikana, yani watu wengi wananijua, sio wote, lakini watu wengi wanafanyaje, wananifahamu.
Kwa sababu ndio nachukulia kwamba sasa ni ile mbegu ndogo kwamba nilikuja huku kwa ajili ya kazi za ndani, tena kazi za ndani za enzi hizo ambazo mimi nilikuwa nalipwa 5,000 tu, lakini kwa sababu nilizifanya kwa uaminifu, leo hii nimefika mahali ni mtu katika watu. Kwa na wewe leo unaenda kufanya hii kazi tena katika mazingira ambayo yameboreshwa, kwa sababu sasa sisi tumeshairasimisha. Watu kama mtu anaweza kulipwa 500,000 kwa mwezi, 300,000, 150,000, ushindwe kweli kutoka na mtaji ukaenda kufanya kitu cha maana? Huo utakuwa ni uzembe wako. Ya, kwa hiyo tunaiangalia pia hii kama mbegu ambayo tunakwenda kuotesha tukisimamia hii misingi ya kimungu ambayo hapa tumeiweka michache, iko mingi. Kama ni msomaji wa Biblia na unaendelea kujifunza, iko mifano mingi, lakini kanuni ni zile zile zinaenda zikijirudia, ni zile zile. Ukiacha mfano wa mbegu ya haradali, kuna mfano mwingine huu Yesu pia aliutumia wa mpanzi ambaye alienda akapanda. Kwa hiyo bado ni mbegu, yani unapoamua kwenda kufanya kazi ya halali ambayo wengine wanaweza wakaiona kwa jicho la kuidharau au ni ndogo, we ukiangalia kwamba hii ni mbegu, siku zote mbegu inakuwa ni kidogo, lakini ikishaota inaleta matunda mengi. Kwa hiyo kazi hii ukiifanya kwa uaminifu, lazima italeta matunda mengi. Si sawa jamani eh? Ehe. Ya, kwa hiyo sawa, hizo nafikiri kwenye hicho kipengele cha tabia nimekizungumzia kwa kina kidogo, kutokana na kwamba ndio kipengele ambacho kinawaangusha wengi sana. Yaani mtu anaweza akajifunza kwenye kufanya kazi ujuzi, lakini akawa anaangushwa na tabia zake, anakuwa sio mwaminifu, anakuwa sio mtu ambaye ana upendo. Sasa kufanya tu kazi bila kuambatanisha na haya maadili, hauwezi kufanikiwa sana. Haya, tuna kipengele kingine ambacho tumekiweka hapa cha huduma bora kwa mteja, ambacho sasa hiki kwenye kazi za ndani ni muhimu pia. Tukisikia huduma bora kwa mteja au customer care, tunawaza labda mabenki, tunawaza zile sehemu ambazo ndio mmesomea professional zenu, si ndio? Lakini kwenye kazi za ndani pia ni sehemu muhimu sana ya kuonyesha huduma bora kwa mteja. Kuna namna ya kuwasiliana. Wadada wengi wana shida, yani hawana ujuzi wa mawasiliano mazuri na mabosi wao. Tunawasiliana tu ili mradi unauliza vitu kwa hasira, huku umenuna, ukiambiwa kitu labda unanyamaza. Sasa huo sio mteja unamhudumia. Ukienda kwenye familia ya mtu, mabosi zako na wale wanafamilia wote wewe ni wateja wako, kwa sababu umeenda pale kusave, kuwahudumia. Sasa lazima uwe na kauli nzuri, hata kama umechoka au una mudi mbaya, kuna kitu hakijaenda sawa, yaani hutakiwi kujisahau kwamba pale wewe uko pale kuhudumia, na hiyo inaongeza thamani kwenye brand yako. Yaani mtu anasema, "He, jamani, huyu dada ni dada mzuri kweli." Wao hawajui kama umekwazika, una shida zako, wala sio shida zao kujua, wala hawako interested kujua kwamba wewe unapitia shida gani. Watu hawa wanaohitaji huduma wanachotaka ni kuona wewe umewasave vizuri. Sasa wadada wanakuwaga wanataka vile, yani bosi ajue, yani aingie kwenye hisia zake, ajue sasa dada ana shida au asijue anapitia changamoto hii, amsaidie. Ah, hiyo sio kuwa professional. Inabidi tujifunze kuwa professional. Kwa hiyo hiyo huduma bora kwa mteja, kuna vifungu vingi tu hapa tumeweka: lugha chanya, sikiliza na uelewe, toa taarifa, yani hizo ni highlights, lakini zina maelezo yake kwa undani. Kuwa mkweli, ni kitu kimetokea, kitu kimeharibika, yani kuwa mkweli. Wadada wanakuwaga waongo, sijui wanajuaga ndio anajitengenezea jina zuri, kafanya kitu lakini hasemi, na akiulizwa anakataa, lakini unakuta yeye ndio kafanya. Kwa hiyo kuwa mkweli, umeona, kubali makosa, jifunze kwenye makosa yako na utafute suluhisho badala ya kuwa mtu mwenye kila siku unalalamika. Umeona? Yaani hizo nimezipitia tu juu juu. Unatakiwa ujue kwamba unahudumu kwenye faragha za maisha ya watu. Umeona, mabosi wako inawezekana huko nje watu wanawaona tofauti na we unavyowaona ndani. Umeona? Sasa unatakiwa yani utunze siri zao, yani wewe usiwe tena ni mtu wa kutoa zile siri. Kwa hiyo lazima ujue naishi kwenye maisha binafsi ya mwajiri wangu, kwa hiyo lazima nifiche siri zake. Sawa eh?
Yeah. Uaminifu na heshima ndio tukasema hapa tuliweka kwa ajili ya kusisitiza. Kuna wadada ambao wanakuwaga wepesi sana kugawa mali za mabosi wao, wengine kudokoa, wanakuwaga wezi, wengine yani ukimtuma sokoni atakuandikia bei ambazo sio. Hapa hapa tunaona kituoni, hapa hapa tunaona unamjaribisha mtu, namtuma vitu ambavyo unajua bei zake, lakini akija anakujia na bei zingine kabisa. Kwa hiyo kuna hizo udokozi udokozi ambao hauna tija. Matokeo yake ndio hivyo, unajikuta either wewe mwenyewe unakimbia kazi au bosi wako anakuondoa kazini. Huwezi kufanikiwa kwa kuwa mtu mwenye tamaa ya vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Haya, eneo lingine ambalo tumeliainisha vizuri ni kutofautisha sasa kazi za ndani ukitaka kuzifanya kama taaluma na kuzifanya kawaida, kwa sababu sisi Wadada Center tunachojaribu kufanya sasa hivi ni kuleta mabadiliko au mapinduzi ya kufanya kazi hizi kitaaluma, sio kikawaida. Ya, na ndio maana kama nilivyotangulia kusema toka mwanzo, gharama za kwetu ni tofauti. Kwa nini ni tofauti? Kwa sababu sisi tuna watreni kufanya kazi hizi kitaaluma. Sawa. Kwa hiyo kitaaluma hiyo ni vipi? Kitaaluma ni kwamba kwenye eneo la malezi hii sio kukaa tu na mtoto ili asilie, ni taaluma inayohusu kukuza akili na tabia ya mtoto. Sasa lazima uwe na maarifa. Huwezi kukuza akili ya mtoto na tabia ya mtoto kwa mtindo chanya kama hujui. Otherwise kuna wadada ambao wanawakuza watoto kiakili na kitabia kwa namna hasi. Unashangaa mtoto ameanza kuwa na maneno ambayo alikuwa hana, kumbe hayo maneno ameyasikia kwa dada au anaona vitu kwa dada. Ehe, dada akisemeshwa na bosi ajibu kwa kiburi, mtoto naye akiona akisemeshwa na wazazi wake naye hajibu. Mbona dada si huwa ajibu? Kwa hiyo unaweza ukawakuza watoto kiakili na kitabia mbaya sio nzuri, lakini ukiwa na maarifa ya kitaalamu utawakuza kiakili na kitabia mtoto kwa namna chanya, na hiyo ndio wazazi wanachotafuta kwa gharama yoyote. Hawa wazazi wanapeleka watoto wao mashule makubwa makubwa, wanalipa mahela nyingi. Kwa nini? Si mtu tu anataka mtoto wake awe na akili na tabia nzuri. Sasa wewe ukiweza kujifunza ukawa mwanataaluma wa kusaidia watoto, yaani unajua kabisa kila anachokifanya purposely nafanya kwa dhamira ya kumsaidia mtoto kukua kiakili chanya na tabia zake ziwe njema, hakuna bosi atakubali kukuachia, yaani atakulipa. Kuna wadada walitoka kwenye mishahara midogo wanalipwa hela nyingi sasa hivi kwa sababu ya brandi zao walizozionyesha kwa mabosi. Ni watu ambao wana dhamira, wana nia ya kuwakuza wale watoto chanya kiakili na kitabia. Umeona? Kwa hiyo kwenye malezi ni kwamba watu hawatafuti tu watu wakaa na watoto kushinda nao. Bosi anataka mtu ambaye atamwachia mtoto wake awe na amani, akijua kabisa yule mtoto anakuzwa kiakili na kitabia kulingana na hofu ya Mungu, yani tabia za kimungu. Sawa. Kwenye mapishi pia, kama unataka kuwa mtu wa tofauti, haupiki tu kuivisha. Sawa jamani. Sasa hivi tuna dunia tuliyopo, kwanza kuna maradhi mengi, sawa, ambayo yanasababishwa na mtindo wa kula, mtindo wa maisha. Sasa dada ambaye unakabidhiwa familia, ambaye unaenda pale kuhudumia, inabidi uwe na taaluma ya kujua hawa watu wanakula nini, hicho wanachokula kina faida gani mwilini. Kwa hiyo usiishie tu kujua tu kupika kikawaida, inabidi uongeze taaluma ya kujua kwamba we kazi yako sio kuivisha tu chakula, ni kujua uwiano wa virutubisho kwa maana ya lishe bora, alafu na usafi wa food hygiene. Umeona hapa kuna kuvaa gloves unapohudumia watu, yaani zile ni maarifa. Inawezekana ulivyokuja hapa ulikuwa sio mtu wa hivyo, lakini umefika ukakuta kumbe nikiandaa labda vitu vya vyakula inabidi nivae zile gloves kuonyesha hali ya usafi ya chakula, na mtu unampa amani, anajua huyu kuna kitu ambacho anakijua. Kwa hiyo ukienda hivyo kwa bosi wako unamshauri labda kuna zile gloves ambazo zinasaidia usafi, kuongeza usafi. Yaani mtu mwingine tu hicho kitu kwake ni kidogo, lakini anaona kikubwa, anaona tayari nimepata mtu ambaye ana upeo mkubwa. Umeona? Kwa sababu sio kwamba hawa mabosi hawana hela, wanazo. Mtu ambaye analipa dada kuanzia 150,000, 300,000, 500,000 ni mtu ambaye ukimwambia hicho kitu kina faida gani kwake, kwanza anatamani apate dada wa hivyo. Kwa akiona dada ni msafi kwa kiwango hiki, msafi kwenye chakula, usafi wake binafsi, anajua vyakula anavyopika vina virutubisho gani, Mtu anafurahi na mwisho ndio hivyo anakuongeza hela. Sawa jamani? Sasa hivi kuna watu wana wagonjwa majumbani au hata mabosi wenyewe unakuta ana sukari, si ndio? Pressure. Kwa hiyo lazima ukijua bosi wangu ana tatizo hili, labda sasa inabidi niwe namwandalia vyakula vya watu wa sukari wanakula vyakula gani, watu wa pressure wanakula vyakula gani, na sio lazima awe anayo tatizo tayari. Wengine wanafanya prevention mapema, kama sisi tunavyokula, sio kwamba tuna matatizo hayo, ila tunataka kutunza afya zetu kwa muda mrefu, tunapenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo hata kula yetu ni kula ambayo tunapenda kuiangalia, tunakula vitu gani. Kwa hiyo tungependa dada anayetuhudumia awe ni mtu ambaye ana hizo vibe, anajua kabisa kwamba mabosi wangu wanapenda kula vizuri, vitu vya afya. Kwa hiyo apikipiki tu kwamba mtu akipika yani anamwaga huko mafuta kama yote, kwa sababu wewe umekariri tu kupika kikawaida. Hapana, jiongezee thamani, huko ndio kuongeza thamani. Sawa. Ehe, kwenye usafi pia nasema mtu wa usafi ni taaluma ambayo ina taaluma ya usafi na udhibiti wa mazingira au housekeeping au sanitation. Inasema katika ngazi ya kitaaluma usafi unahusisha uelewa wa kemikali na vifaa. Hapo kwanza, kemikali na nini vya usafi, si ndio? Inabidi ujue vifaa gani vinatumika kwa usafi. Ukiingia kwenye nyumba kama hizi zina vioo, yani unajua tu ili nisafishe vioo ving'ae nahitaji kitu fulani. Kama ni mbao unajua kabisa product gani kwenye mbao inang'arisha na haiharibu. Kama ni tiles unajua vitu gani vya kusugua nini tiles. Yaani hicho kitu sio kwamba ni kitu kinachoshindikana kujua, ila tu ni ile una nia, una dhamira ya kutaka kufanya kwa ubora, unataka kuwa professional au unataka kuwa kawaida. Kwa hiyo mtu ambaye ni professional lazima kwenye swala la usafi ahakikishe kuna vitu vya msingi very basic. Kujua dawa za usafi yani ni very basic, kwa sababu huwezi kuwa wewe unafanya usafi dawa usijui. Sasa unafanya usafi gani? Eh? Si ndio eh? Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu. Alafu tuna usafi wa kila siku. Kuna dada alitoka hapa juzi tu akaenda, ana ni mvivu kweli kweli, akaenda kwa bosi wake akasema, oh, siku ile tumeambiwa usafi hatudeki kila siku. Hapana, hatujawahi kusema hivyo. Tunasema kuna usafi wa kila siku, wa kila wiki na wa kila mwezi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanyie usafi wa kila siku. Umeona, kama chooni huwezi kusema eti sideki wakati choo kinatumika kila siku. Maeneo ambayo mnatumia kila siku, sebleni, wapi, huwezi kuacha jikoni. Unaweza ukaacha ukasema eti tuliambiwa hatufanye hatudeki kila siku. Hapana. Lakini kwa vifaa kama friji unaweza ukasema kila siku siwezi kulisafisha, lakini kwa wiki lazima nitoe vitu, niangalie vitu gani vizima, vipi vimeharibika. Lakini lazima pia bosi wako umwambie. Huwezi tu kuchukua ukatupatupa vitu ambavyo vimenunuliwa. Lazima umuhusishe bosi wako kwamba kuna hivi na hivi naona kama vimeharibika, akupe ruhusa idhini kwamba sasa vitupwe au vipi. Lakini atakuona huyu dada ni mtu ambaye ni mtaalamu, anatoa vitu vyote, anasafisha friji lake, anarudisha vitu, anapanga. Ndio tunavyo mtaala wetu tunavyoelekeza. Kuna mafeni ambayo huwezi kufuta feni kila siku. Utafuta labda kama ni mara moja kwa wiki au kwa mwezi kama yachafuki sana. Lakini kuna usafi wa kila siku, kuna wa kila wiki na kuna wa kila mwezi. Sasa huyo ndio hiyo nayosema, wewe hapa ukisikiliza tu linaingilia hapa linatokea huku. Usipokuwa na dhamira ya ndani ya kuweka ile nia kwamba sasa mimi nataka nifanye kazi kwa kuzingatia huu mwongozo, unakuta ukikaa hapa session kama hii hauwezi kukumbuka kila kitu. Akili ya mwanadamu haijaumbiwa hivyo. Kitu utakachokikumbuka kila siku ni kile ambacho utakifanyia mazoezi, yaani ukisome, ukirudie tena na tena na tena na uingize kwenye vitendo. Maana nimesema kupata awareness ni jambo moja, kulifanyia kazi ni jambo lingine. Kuna watu wengi wanajua mazoezi ni mazuri, ni muhimu kwa afya zao, lakini hawafaa kwa sababu hajaamua, intention yake haijaamua kabisa kwamba anafanya decision ya kuamua kwamba iwe iwavyo, mimi lazima nifanye mazoezi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajua kabisa kufanya kazi kitaalam ni kufanya hivi, lakini usiamue kufanya, ukaendelea kubaki kawaida, maana yake utabaki unalipa kawaida, si ndio? Mm. Haya, kwa hiyo kuna hizo tofauti ambazo kwa kifupi, kwa mfano tofauti za Mfanyakazi wa kawaida na mtaalamu, eh?